Tamba titukwita bantu kana ntushaba Mukama waitu Ma Samia otujune nacho tugire kitinwa nk'abandi, nacho tuli batambi nkobo kubona bali mu itambiro mara ntutamba ntukize endwara nkuru kaswe byona.
Waganga wa tiba asili na tiba mbadala ambao wameweza kusajiliwa ni waganga wa tiba asili na mbadala 362, na katika mkoa tumeweza kusajili waganga wa tiba asili na tiba mbadala 4853, vituo vya huduma zaidi ya 70 na hospitali moja ya mkoa. Vilevile maadhimisho yamewezesha wananchi wengi kuweza kupata huduma za afya zilizojumuisha tiba asili na tiba mbadala tangu kuanza kwa maadhimisho haya hadi sasa. Serikali yetu na serikali ya Rais Samia imetuamini na kwa pamoja tumebeba dhamana ya kuilinda jamii kwa kuhakikisha jamii yetu inapokea huduma iliyo salama kutoka kwetu watoaji wa huduma hizi. Hivyo kwa pamoja tushirikiane katika kuhakikisha tunakemea na kutokomeza vitendo vya kikatili ikiwemo mauaji ya watoto wenye ulemavu wa ngozi. Lakini hivi karibuni mmesikia kumeibuka wimbi pia la utekaji wa watoto na watu wengi wakihusisha na wataalamu wa tiba za asili. Kwa hiyo ili kuondoa na kutoondoa taswira mbaya juu ya wataalamu wa tiba asili, tuungane sote kulani, kukemea vitendo vya namna hiyo ili wananchi waamini kwamba tiba asili haina uhusiano wote na viungo vya albino, haina uhusiano wowote ule na utekaji wa watoto, kuua watoto. Na kwa msingi huo pia serikali katika mkoa wa Mwanza imeanzisha msako mkali dhidi ya vitendo vya namna hiyo ambavyo vinapelekea jamii kupata taharuki na hatimaye kuondoa amani katika mkoa wetu.
Kwa majina naitwa Kevin Paulo Kamgisha Bishangaba Shaija, ni katibu wa Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Bukoba Manispaa. Waganga wa Tiba Asilia Tanzania hatuhusiki kabisa na matukio hayo, bali ndio maana tuko hapa tunatoa dawa zetu za virutubishi. Kinacholeta tatizo kwa mambo kama hayo ni udumavu wa akili. Swala la utapiamlo limetapakaa sana kwenye mikoa yetu na kwa wananchi walio wengi, hivyo hata akili zao haziko sawasawa. Hakuna mtu yeyote anaweza kukuambia kwamba kiungo cha binadamu, kiungo cha albino, kiungo cha mtoto, kiungo cha mlemavu yeyote yule, binadamu yeyote yule, kwamba kinatoa utajiri. Huo ni udumavu wa akili, na mambo hayo yote yalitokea na udumavu wa chakula, vyakula tunavyokula. Ukipata udumavu, utapiamlo ukiwa mtoto, ndani ya siku zile 1000 hata akili yako itakuwa haiko sawasawa huko kichwani. Hivyo basi chochote kile cha udanganyifu, jambo lolote la kitapeli au la kidanganyifu linalokuja likapitia kwenye njia hiyo, basi tayari mtu mwenye viashiria hivyo anadanganyika, anakwenda kutengeneza mambo hayo. Lakini hayo mambo sio kweli, ni utapeli, ni masuala yanayopatikana na watu matapeli, hayahusiani kabisa na tiba asili. Mtaalamu yeyote wa tiba asili ya mkoa wa Kagera, hata kuona maiti inakuwa kwake ni tatizo. Sasa kama tatizo kugusa maiti au kuona mzazi wake amefariki, kugusa kiungo chochote cha maiti, inakuwaje huyo aje kutumia kiungo cha binadamu kwenda kutibia? Sisi tunatoa huduma za tiba asilia, tunatumia matunda, miti, mizizi na mimea, sio viungo vya binadamu. Swala hilo tunalikemea na kulilahani. Watu wanaoshughulika na masuala hayo kwa kweli wachukuliwe hatua kali za kisheria, na tunaungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Hangaya Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukemea vitendo hivyo, na vyombo vyote na vyombo vyote vya dola tutavitoa ushirikiano wa kutosha kabisa ili tuweze kuwasaka watu wanaotumia vitendo hivyo, wanaotumia viungo hivyo, na tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola, sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Majina naitwa Stelia Damas, ni daktari chini ya Dr. Damaki kutoka Nsongo Tradition Clinic. Tofauti yetu kati ya sisi wa tiba asili na watu wale ambao ni imani potofu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru serikali kwa kuingilia hili, kwa kuwachukulia hatua.
Wahusika wanafanya kitu kama hicho, maana wanakiuka, wanavunja imani yetu sisi, wanatushusha chini. Serikali pamoja na mkuu wa mkoa leo amesema watu wa design hiyo hawatakiwi kuiba katika jamii. Kwa hiyo wanapokamatwa wachukuliwe hatua na sheria ifuate mkondo wake.
Kwa majina yangu naitwa Kazoba Mwesiga John, maarufu Dr. Kazoba, wa kauli mbiu ya afya yako ndio mtaji wako wa kwanza. Sifa za mganga ambazo mamlaka husika zipo zimewekwa pale. Tunasajili vituo vyetu, lakini pia tunasajili mimi kama mganga nina cheti cha uganga, nimepateje uganga huu, lakini pia zipo taratibu zinazofuatwa kuhakikisha tunasajili. Lakini pia tunapopata hizi huduma za tiba asili, unaweza ukaona hata pakeji zetu zimezingatia viwango, ni nani ameziandaa katika usafi upi, kwa kupita kwenye mamlaka husika, mkemia mkuu ameona usalama wa hivyo. Kwa hiyo unaona namna gani sisi tunavyoweza kutofautiana na hawa watu wanaotufanya uhalifu.